Lina, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Kuna taarifa zimeenea kuhusu wewe kwamba umebakwa, ulikuwa umezidiwa na kilevi, ulikuwa umekunywa sana pombe. Vipi?
Ya, kiukweli mimi mwenyewe nimezisikia hizo habari na zimenishtua, lakini katika kuja kufuatilia na kuja kujua ukweli kwamba majina yamegongana.
Mhm. Mhm.
Yaani kuna mtu mwingine anaitwa Lina ambaye amepatwa na tatizo hilo jana usiku. Ya, lakini mara kwanza nilivyosikia kiukweli nilishtuka.
Mhm.
Ya, sio za kweli.
Okay. Okay. Umepigiwa simu na watu kama wangapi?
Wamepigia simu watu wengi kama wanne hivi.
Mhm.
Ya, amenipigia simu wa kwanza akaniambia Lina nasikia hivi na hivi na hivi. Mwingine Lina uko wapi hivi tumesikia hivi na hivi na sasa mimi nikanajiuliza saa ngapi hicho kitu, kwa sababu mimi since juzi nilikuwa kwetu na kama kutoka nilienda movie, nimetoka movie nimerudi tu nyumbani, then kwa nini nisikie vitu kama hivi?
Mm. Mm.
Na nimeamkia asubuhi studio kama ambavyo umenikuta niko studio. Kwa hiyo yeah, nikasema anyway sitaki kujipa stress sana, ngoja nifanye kazi nimalize then nifuatilie nijue. Kwa hiyo katika kufuatilia na kujua hizo habari nilisikia kwa kunukuu mtu alivyoniambia kwamba Kalapina alikuwa ameziandika Facebook.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baadaye nilipokuja kujua ukweli, Kalapina akadai kwamba alichokosea yeye ni kukanusha Lina yupi. Yeye kaandika tu yule Lina, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo katika kuja kufuatilia kumbe kuna msichana anaitwa Lina. Yeah, ambaye ilo tukio kweli limtokea jana, alilewa akafanyiwa hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umepata usumbufu kiasi gani?
Usumbufu mkubwa sana kwa sababu kiukweli sidhani kama mashabiki wangu yani hicho kitu walivyokisikia walifurahia. Kwa hiyo yani lazima nimesumbuliwa sana mpaka nyumbani, yani my family wamepiga simu wanauliza Lina tunasikia hivi na hivi, mzima unaendeleaje? Au watu wengine si unajua mtu yeye akisikia kitu hawezi, yeye anakichukulia vile vile kama kilivyo, hawezi kukichanganua kwa sababu tayari kashajua ni msanii, habari yote itakayotoka lazima itakuwa ya kweli.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nilivyojaribu kuwa, yani siwezi kujaribu kumuelezea kila mtu sana, kwa naona wananiharibia tu mood. Nikamwambia bwana hizo habari sio za kweli. Au hebu niacheni. Lakini ni watu wengi sana kimewauma. Facebook, Twitter, Instagram watu wanaandika. Nimesikia kilichomtokea na nimesikia kilichomtokea. Wengine washaanza kunionya na kunionya, acheni ulevi. Wasanii acheni ulevi. Kwa hiyo pia kitu kingine napenda sana kuambia watu wanaposikia kitu hebu kidogo wajaribu kukam kwanza ili wapate vithibitisho. So kila kitu tu yani wakisikia hapo hapo na nini inakuwa sio vizuri na haileti picha nzuri, na wao ndio wanakuwa kwanza kutufanya sisi wasanii wao tukaonekana kitu cha ajabu.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana Lina kwa time yako kwenye millardayo.com.
Thank you.